Baada ya kumalizana na PKP na simu zikawa nyingi, ukaamua kwenda kupumzika China.
Of course ni kweli, manake baada ya ile taarifa kuliki kwenye media, simu zilikuwa nyingi sana za ndugu. Unajua mimi na Ommy tumeishi kama ndugu, kwa hiyo kuna watu kile kitu kama kiliwashangaza sana.
Mimi mwenyewe kilinishangaza.
Kwa hiyo ule usemi wa nitaiweka wapi sura yangu kaipeleka China hivi.
Of course hawakutegemea. Ehe, yani kama mimi sura yangu ilikuwa ndogo sana.
Uipeleke China.
Hivi what happened? Yani kitu gani kilitokea kati yako wewe na Ommy Dimpoz mpaka mkataba wako na PKP ukaisha, wakati mlianza pamoja?
Misemo yako shemeji.
Nakumbuka hata birthday yako alikuzawadia zawadi ya kiwanja Kigamboni.
Hapana bwana.
Yeah, ni kweli. Unajua mimi mwenyewe kwanza sikutegemea kama kuna siku itafika mimi na Ommy tutakuwa tufanye kazi pamoja, kwa sababu ni mtu ambaye mimi nilimchukulia kama ndugu yangu, nilimwamini sana, nilimweka karibu yani. Na nilifika kipindi hadi watu ambao walikuwa wamuelewi Omari, mimi nilikuwa najaribu kuwaelezea kwamba huyu ni mtu wa design hii, ushanielewa? Maana yake unajua kwenye muziki kuna wengine bana pua tu wa nini, ushanielewa? Yeah, kwa hiyo hivyo sasa ilipofika kipindi fulani kuna vitu vilikuwa kidogo haviendi sawa, umeelewa, kutokana na makubaliano yetu. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba basi kwa sababu tayari Ommy ameshakuwa mkubwa ya na connection zake mwenyewe amezipata kupitia huu muziki ambao mimi ndo nilipambana mpaka yeye amefika hapa alipokuwa. Kwa hiyo niliona kwamba sio mbaya nikakaa pembeni, nikaacha sasa nafasi kwa mtu mwingine aje kuvaa viatu vyangu, umeelewa, aendeleze pale mimi nilipoishia.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo. Kati ya haya matatu ni kipi exactly kilitokea? Kwamba ulitembea na demu wa Ommy Dimpoz moja, mbili, Ommy Dimpoz alikuwa anafanya tour nyingi za Ulaya na alikuwa anakuacha kama meneja wake. Tatu ni masuala ya kimkwanja.
Unajua mimi bwana, unajua
Chagua moja tu, tutamalizia wenyewe.
Yote ni, au yote ni majibu.
no. Unajua mimi bwana nilishasemaga kwamba sitokuja kuelezea hata siku moja masuala yangu mimi na Ommy kwenye media. Kama unakumbuka mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuulizwa na nilikanusha kwamba hakuna tatizo, ni masuala tu ya kazi mimi yeah. Lakini kuna interview zake nilizisikia, kama kuna moja alifanya kwenye kipindi cha kina Sudi Shilawadu. Ya, kuna maneno naweza kusema hayakuwa mazuri hasa kwa upande wangu, kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu, umeelewa? Ya, kwa hiyo nikasema sawa, lakini ni changamoto, umeelewa? Yani nikachukulia yale maneno kama changamoto, lakini binafsi sikuyapenda, alikuwa kama maneno ya kibei hivi. Ya. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba bado naendelea na msimamo wangu ule ule kwamba sina tatizo na yeye. Yeah.
Mubenga nao na kifua na
Yeah.
Huwezi kuona kama
wewe.
No.
unaumaliza mwaka vibaya kukaa na kitu
Maliza.
Mna mwaka wangu mzuri sana.
ambacho kukaa na kitu ambacho hutaki kutoa, maana yake nini?
Eh bana, Kimami, nataka nikwambie kitu. Mpaka nimepata wazo la kusafiri kwenda nje kidogo, ku refresh mind. Pia ni mawazo ambayo yalikuwa ya busara, kwa sababu bado kuna vitu vilikuwa vijakamilika kati yangu mimi na yeye. Umeshanielewa? Lakini nilisema hebu ngoja nitoke niende ku refresh kidogo, labda nitakuwa sawa. Umeelewa? Ya, kwa hiyo niko sawa. Yani mimi mwaka wangu naweza kusema ni mwaka mzuri kwa sababu kama unavyojua katika game nimekaa na Ommy kwa muda wa miaka 6. Umeelewa dozen? Ya, wewe mwenyewe unajua nilimleta hapa Ommy nikakuomba bwana msanii mkali nini ya hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda kumuona Ommy anaendelea kuwa mkubwa, anaendelea kuwa na maendeleo mpaka sasa napenda hiyo hali. Kwa hiyo mimi kwangu sina tatizo, ndio kuwa tofauti na Ommy, hakujaribu chochote. Mimi niko sawa kabisa. Ya, na ndio maana leo nimekuletea kichwa changu kipya kutoka Benga ZNT kwa mara ya kwanza.
Okay, sawa. Before that, what if Ommy Dimpoz anarudi kwako na kutaka mfanye kazi tena pamoja?
Hamna tatizo, maslahi tu, tuongee mambo ya maslahi kwa sababu mimi tayari sasa hivi unajua mwanzo tulikuwa tunafanya kazi hizi kiujamaa tofauti na wenzetu waloendelea. Kwa hiyo sasa hivi mimi na mwanasheria tayari na Benga ZNT tayari, umeelewa? Kwa hiyo kama atakuja, ya tukikubaliana kila kitu kikiwa mezani, mimi sina tatizo.
Sounds good.
Yeah.
Mubenga alivyosema sasa hivi nina mwanasheria, it means kwamba huko nyuma hakuwaga na mambo ya mwanasheria na vitu kama hivyo.
Ameshasema walikuwa wanafanya kazi kiujamaa.
Yani
Yani
Ndugu family.
itaku
na mlikuwa mnakaa nyumba moja, right?
No. Kila mtu alikuwa anakaa kwake.
Kwa hiyo hiyo issue sio ya kweli ile.
Ipi?
Hiyo ya dem nini mmemchapia sio mnakaa nyumba moja nini.
Hizo story bwana.
Hizo story eh.
Alafu story lisemwalo, alafu hilo ndo limetisha sana hilo.
Umeona bana?
Kwa hiyo sasa hivi wewe una mtu wako, una mtu wako.
Hapo story zingine zinakuwepogo.
Yupi? Kwa vipi yani sijakuelewa?
Yaani
Msanii au?
Mpenzi.
Mpenzi ya demu ya
Wewe
Kwani hakuwa naye kweli?
Mi kwani mimi sina mpenzi?
kwani hakuwa naye?
mchumba.
Kwani mimi sina mpenzi?
Mami anajua, sasa mami anajua vitu vingi.
Na Ommy Dimpoz anamjua.
Ah.
Ah.
Mami mbona anajua sana mami.
Umeona jamani.
Sila watu nini?
Mami, sio hivyo bwana. Mimi ele sikiza.
Nakupenda wewe.
Sikiza. Mami, nakupasua sasa hivi. Mimi na mpenzi bwana mami. By the way na watoto wawili tayari. Yeah, na watoto wawili wote wa kike.
Hongera mzee.
Yeah, mimi ni baba wa watoto wawili.
Nice man.
Yeah.
Ah, baba mkwe huyu hapa shamaliza kazi. Sema nini? Ile akili ya kwenda China, ile akili ya kwenda China imekufanya mpaka umeweza kupiga bangers na vitu kama hivyo.
Yeah, of course ilikuwa kwamba kwa sababu unajua hata mwanzo nilivyokuwa nimekubali kufanya kazi na Ommy tena kiushikaji, yani ile kiimani kwamba huyu mwanangu tu, yani hatuwezi kuja kufikia mara tukawa tofauti. Ilileta kidogo maswali na majibu baada ya mimi na yeye kutengana. Kwa hiyo kazi, umeelewa? Kwa hiyo nikasema anyway, sasa hivi kwa sababu Ommy alivyokuja mimi nilipigana yeye awe Ommy Dimpoz. Na kweli nikafanikiwa. Ommy alienda akawa mkubwa. Kwa hiyo ikafika kipindi hadi mimi nilikuwa kama sisikilizwi yani, umeelewa? Kwa hiyo hata kuna baadhi ya vitu nilikuwa nikishauri vya kazi au nikisema hivi, mimi ndo naimba, mimi ndo hivi. Kwa hiyo umeelewa? Yeah, kwa hiyo nikasema sasa hivi hebu ngoja ni brand kitu changu ambacho kitakuwa sasa kinasimamia hawa wasanii. Kwa hiyo hata ikitokea msanii baadaye akapata labda mchongo sehemu nyingine, hamna tatizo, anaweza kwenda, lakini mimi kitu changu kikaendelea kuwa pale pale. Ndio maana kuanzisha Benga.
Hebu niambie kitu cha mwisho. Ulichojifunza so far baada ya tofauti zako na Ommy Dimpoz kutokea, na kipi unacho cha kuambia ma managers wengine?
Yeah, nilichojifunza kwamba kama kuna mtu labda amejitoa kwa ajili ya kumsimamia labda msanii au mchezaji mpira au yoyote kwenye swala zima hili la biashara, ni vyema wakawa na makubaliano ya maandishi. Yaani usije hata siku moja ukapuuzia hicho kitu, baadaye atakuja kutokea matatizo. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio nilichojifunza. Kwa hiyo naomba na wenzangu wasijaribu hata siku moja. Kama unaamua kumsaidia mtu, msaidie, ili hata baadaye atakapokuja kuwa mkubwa, yani wewe usijaanze, oh, mimi ndo nimefanya hiki, mimi ndo nimekufanya hivi, kwa sababu kidogo italeta shida mtu atakaposema okay sawa, unasema mimi umenifanyia hivi, maandishi yako wapi? Na ndio maana mimi ukusikia Dozen nimeleta mambo sijui mara polisi, mambo sijui ya mahakamani, lakini ni kweli kwamba mimi na deserve kulipwa, kwa sababu mimi ndani ya miaka 6 sikuwa na kazi nyingine yote nafanya zaidi ya muziki. Na mimi ilifika kipindi aje nilikuwa natoa hela zangu mfukoni. Umeshanielewa? Nilikuwa naenda sehemu mimi naomba hela kwa wadau kwa ajili ya kuwekeza kwenye muziki wa Ommy. Na ilifika kipindi aje sehemu nazoenda wale matajiri ambao walikuwa wananisaidia watu wao, unajua matajiri wanakuwa na chawa, walikuwa wakiniona sasa, ah bwana, omba omba huyo kaja na mambo yake ya muziki.
Do.
Umeshanielewa bwana? Lakini mimi kwangu sikuona kama ni tatizo. Yaani mimi nilichokuwa nataka tu kwamba mchizi afike sehemu. Unajua nikupe si dozen kabla na inaye haijatoka. Ommy alisha kuniambia kwa mdomo wake, nyimbo tumpelekee meneja fulani maarufu sana, siwezi kumtaja jina. Yeye ndo aifanyie kila kitu. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu siku zote uko na mimi, studio tunakesha wote. Huku aje masuala kwenda kupata hela video, masuala nini yote nimefanya mimi. Leo nataka nyimbo tumpelekee huyo mtu ili iweje? Alafu mimi kazi yangu iwe nini? Kwa hiyo hata yeye alikuwa hana imani kwamba mimi nitaweza kumfikisha pale alipo.
Na wewe.
Lakini niliweza Dozen peke yangu. Yaani many peke yangu mimi ndo nimefanya mpaka jambo limekuwa jambo na pale tulipofika. Ni mimi, hamna mtu mwingine.
So kama akili yako basi haijakuwa hivi, hebu jiongeze, alafu utajua tayari sababu za Mubenga kuachana na Ommy Dimpoz, yani kufanya naye kazi pamoja, ila sio kesi. Leo umekuja kutambulishia nani?
Yeah.
Anaitwa nani?
Huyu bwana anaitwa Sosi.
Sosi.
Ya, Sosi bwana nililetewa na mshikaji anaitwa Samata, lakini sio mbwana.
Okay.
Yeah. Samata aliniletea bwana, aliniambia bwana mshikaji bwana, hebu msikilize ana uwezo na nini. Kweli ndio kipindi kile cha mazogozogo, lakini nikamuelewa, yani aliniingia, yani ushanielewa. Nikamwambia hebu subiri kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo wakati anasubiri tulikuwa tunawasiliana na mimi kwa sababu nilikuwa na mipango yangu ya safari na nini, na yeye akawa anaendelea kurekodi na nini. Ya, kwa hiyo sasa nimerudi rasmi kwa ajili ya kumuintroduce kabla hatujafunga mwaka rasmi. Maana kama unavyojua mwaka ukigeuka kuna vitu vingi ya matuzo manini, kwa hiyo na imani na kipaji chake. Kwa hiyo nimesema hebu ngoja nije kumleta sasa rasmi wa Tanzania wamsikie na waweze kumsupport. Yeah.
Sawa sawa. Tutazungumza naye baada ya kusikiliza Entertainment Extra na Mami Baby. Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Mfupa.
Ah?
Yeah.
Sema Mubenga.
Mubenga.
Bana,